Bwana, leo mtani wako atakuwa uwanjani dhidi ya Kagera Sugar. Unamwombea nini huko uwanjani?
Anapigwa. Lazima na ugonjwa kale kale tu. Anapigwa. Sasa huyo anasema kwamba washinde goli tatu. Bado Simba bado ndio ugonjwa ule ule. Bado wachezaji hawajaelewana. Na kocha bado hajajua kwamba nani Tanzania.
Bwana, kwa kiwango ambacho Simba walionyesha juzi dhidi ya Wydad, hauogopi?
Hapana. Kama kawaida tu. Chenga, wanacheza chenga. Kufika langoni wanafika, hawafungi. Sasa wanategemea nini pale? Lazima wapigwe leo. Tena wanapigwa tu moja tu bila.
Wanapigwa 1-0.
Moja bila kabisa.
Kwani unamwombea mabaya kiasi hicho?
Tangia hapo ndio hivyo. Tangia hapo ndio hivyo. Usimba na Yanga ndio hivyo. Kila mtu anamwombea mwenzake apoteze tu, ili upate nafasi kwa sababu mbele.
Sawa, sasa ukiangalia Simba jinsi inavyocheza, ukiondoa ule ushabiki wa Simba na Yanga, unaona Simba at least ina uimara sehemu gani hasa, mbele, katikati au nyuma, pembeni?
Simba sio mbaya sana kusema, ila sema ila mabahati kufunga. Sawa. Na kocha aliyekuja huyu inawezekana atafanya kikosi kiwe kikali.
Iko imara sehemu gani unavyoiona wewe binafsi?
Hata beki iko vizuri, beki kidogo. Kule ushambuliaji wale ndio ukosokosa magoli. Haona nani wakifika golini si wanatetemeka.